Walimgeuza moyo wake usimwelekee Mungu.
Unaona hatari hiyo? Leo kanisa, wasimamizi wa makanisa, ndoa leo haijaheshimiwa. Watu wanachukua tu anayetaka, siku mbili ndoa imevunjika, imekuwa ni kesi ya kanisa. Mungu hatakubali. Leo imekuwa ni kesi nyingi kwa watu wa Mungu, hawajali ndoa. Walioa wenzetu walipoona vile walikemea, lakini kuna wengine walisimika misimamo yao, halafu wakabaki kwenye nini? Kwenye madaraka ambayo Mungu hajaagiza. Leo imekuwa ni kesi ya kanisa. Mtu anaona ni yoyote tu anachukua, siku mbili ndoa imefanyaje? Imevunjika. Ni hatari wapendwa, bila kukubali maonyo ya Mungu tunaenda kuachwa. Kipengele hiki cha ndoa, angalia sana wasimamizi, kila kanisa muwe makini, imekuwa ni hatari. Simama kwa zamu yake. Wewe unayeenda kuolewa na unayeenda kuoa, kama hatutakuwa makini, eti unasimamia mchungaji ndo atasimama, wewe una kesi, kwa sababu Mungu umemkataa na Mungu atakuacha. Angalia maisha yako unayoishi sasa kwenye ndoa. Kila siku ni kesi, mimi naonewa. Ulichaguliwa na Mungu au ulichagua kwa faida yako? Kinywe sasa. Leo tunahitaji kuwa na umoja kama huu, takuwa na roho moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie wenzetu waliotoka na misimamo yao huko mbalimbali huko, wao walifanyaje walipougundua ukweli? Hebu twende hapo tuone.
Unaendelea chini. Haya ndiyo yaliyokuwa matokeo ya mbaraka wa uzoefu wa wale waliokubali ujumbe wa marejeo.
Ndio wale waliokubali ujumbe wa marejeo, matokeo ndio yalikuwa hayo.
Naam.
Halafu
Walikuja kutoka katika madhehebu mbalimbali.
walitoka kuja madhehebu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuone hawa ndugu zetu ambao walikubali kuitii sheria ya Mungu kama tulivyokuja hapa. Wengine tumetoka makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, lakini tulivyomwamini Yesu walifanyaje wenzetu?
Anasema na vikwazo vyao vya kimadhehebu,
Walikuja na vikwazo vya madhehebu, halafu yaani walipoangalia vikwazo vya madhehebu vilipigwa wapi?
naam, vilitupwa chini,
Chini.
vilitupwa chini kwa nguvu.
Halafu kwa nguvu,
Kanuni za mgongano zilichanwa vipande vipande.
kanuni za mgongano. Yaani kama kulikuwa na kanuni ambayo ilikuwa inawagonganisha, walichana vipande vipande wenzetu.
Naam.
Ziliachwa. Leo sisi kuna mambo yanayotugonganisha hatutaki kuyaacha. Kuna habari gani wapendwa?
Mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Jana tulikuwa na somo zuri. Nani anakumbuka nilikuwa nasemaje? Wana semina. Nilikuwa ninasemaje? Wengine wote walifeli. Hilo somo tutaendelea nalo.
Amina.
Sawa, tulifikia kipengele fulani tukaachia kipengele ambacho ni cha muhimu tukimalizie leo. Ni somo zuri, lakini kichwa chake kinasema kukataa maonyo. Kwa nini unakataa sasa? Ni kwa sababu gani ukatae? Kwa nini nikatae kuonywa? Kwa nini tusikubali? Tutaangalia kwa sababu hili somo halijaanza leo. Tumeona tuliokuwepo jana, wale walioshikilia ukweli walilaumiwa sana, lakini neno la Mungu likatutia nguvu katika Mithali ile 15. Tulisoma mstari wa 31 na 32, naomba turudie.
Naam, kitabu cha Mithali,
15
kitabu cha Mithali sura ya 15 aya ya 31.
ndio na 1 na 2
Maandiko yanasema, Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
yanasemaje? Ndio.
Narudia. Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
Ndio.
Akatae maonyo huizuru nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Asante sana. Wapendwa, neno la Mungu linasema kumbe kuna lawama yenye uhai. Kuna lawama zingine ambazo hata kama utalaumiwa lakini ina uhai ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Sasa ni mara ngapi umepata lawama lakini ni lawama ambayo ina uhai? Tukaona kuna lawama nyingine ambayo ina hatari. Unalaumiwa kwa sababu umefanya jambo hilo na umesababisha ajali. Lakini unalaumiwa kwa sababu umefanya kweli ya kuokoa watu, alafu shetani anachochea watu wanakupa lawama. Hiyo lawama ni ya uhai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Jana tukasoma vitabu vingi. Nataka tusome kitabu chetu tulichoishia.
Naam.
Kuna kipengele kizuri. Naomba tukirudie kipengele hicho. Katika ukurasa ule wa manabii na wafalme, ukurasa wa 70.
Ukurasa wa 70.
Ndio.
Kitabu ni Manabii na Wafalme.
Ndio.
Naam.
Kuna kipengele tuliishia kinachosema leo.
Naam. Manabii na Wafalme ni ile sura ya 10.
Leo. Ndio.
Sura ya 10 ukurasa wa 70. Maandiko yanasema, ni katika ile paragrafu ya 3 ndipo tutakapoanzia.
Yanasemaje?
Anasema leo kunahitajika sauti ya karipio kali, kwa kuwa maovu mengi yamewatenga watu wa Mungu wao, yamewatenga watu na Mungu wao.
Asante sana.
Ukafiri.
Twende pole pole.
Naam.
Naomba twende pole pole.
Naam.
Punga mkono wanasemina. Barikiwe sana.
Amina.
Leo kuna hitaji sauti ya karipio kama ya nani? Hey, hamna aliyesikia. Mbona sauti imekuwa ya chini? Leo kunahitajika sauti ya karipio kali kama ya nani?
Ya Eliya.
Ya Eliya. Kwa sababu gani? Maovu yamekuwa mengi, yametutenga na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kama utakuwa mpole, ina maana maovu yataendelea kuua watu. Kwa nini tunyamaze na huku watu wanafia dhambini? Mungu akasema leo kunahitajika watu ambao watasimama kama Eliya kukemea uovu bila kujali ni nani.
Naam.
Hata ningekuwa mimi hapa, unayo nafasi ya kusimama kama wewe kunionya, wewe utakuwa umemaliza zamu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuendelee tuone.
Anaendelea kusema ukafiri unazidi kuenea
Ukafiri unazidi kuenea duniani kila mahali.
kila mahali. Sauti za watu maelfu husikiza, anasema husikika zikisema.
Tunasemaje?
Anasema hatumtaki huyu atutawale huyu.
Hatumtaki huyu atutawale.
Naam.
Kila kona, hatumtaki huyu atutawale. Alafu
Mahubiri laini ya
mahubiri yamekuwa ni laini kila kona, wanahubiri mahubiri laini.
Naam.
Alafu
Mahubiri laini yanayohubiriwa mara kwa mara hayapenyi na kudumu katika mioyo ya watu.
mara kwa mara. Naona hatari hiyo kwamba mahubiri wahubiri wanayohubiri ni mahubiri laini laini, hayagusi mioyo ya watu. Halafu sisi tumenyamaza tu. Mungu akaangalia, anasema anahitaji watu ambao watakuwa na msimamo wa kukemea dhambi. Wengi dhambi leo zimetutenga na Mungu kwa sababu ya mahubiri laini laini. Hebu fikiria wewe, ni mahubiri gani unayofundisha? Ni anjoni kwa Yesu tu, kwa Yesu ni tambalale. Umefika wakati Mungu anahitaji watu ambao watakuwa na msimamo imara wa kuutetea ukweli bila kuogopa matokeo yoyote yale.
Amina.
Twende tuone hapo.
Anaendelea kusema Maana tarumbeta
Maana tarumbeta inayopigwa
ipigwayo, naam, haitangazi jambo maalum.
haitangazi jambo. Wahubiri wengi leo wanahubiri mahubiri yao, hawaonyeshi uovu uliowazunguka wanadamu. Wana sababu zao ili kuwanyanyasa watu wa Mungu, kuwaibia.
Naam.
Unapotoa mafundisho laini, unataka kuibia watu wa Mungu, huyo ni mwizi kabisa.
Naam.
Kwa hiyo kumbe tunapaswa, unaposimama toa mlio wa kuokoa watu, sio wa kuangamiza watu. Alafu
Naendelea kusema watu hawachomwi mioyo yao kwa ujumbe wa neno la Mungu lenye ukweli.
ndio kwa ujumbe la neno la Mungu lenye ukweli, wanapita juu juu tu bila kuwaonya watu. Twende tuone.
Anasema kuna Wakristo wengi ambao kama wangejifunua jinsi walivyo hasa, wangesema hivi: iko haja gani ya kuhubiri ujumbe wa kutaja mambo dhahiri jinsi yalivyo?
Kuna Wakristo wengi Unaona,
Pia wangejiuliza hivi, Yohana Mbatizaji alikuwa na haja gani ya kuhubiri na kuambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
wangejiulizaje? Alihubirije Yohana? Aliwaambiaje? Enyi wazao wa nyoka. Ndio.
Kwa nini alichochea hasira ya Herodia kwa kumwambia Herode kwamba haikuwa halali kwake kuishi na mke wa nduguye?
Ndio. Twende pole pole, mtu wa Mungu. Ndugu zangu, angalia leo wahubiri wengi hawasemi ukweli, lakini Mungu anataka watu na watu hao ni mimi na wewe. Kwa zamu yako simama kama wewe kukemea kwa namna iwezekanavyo na kutoa mafundisho ambayo yataokoa watu, ambayo yatagusa watu. Tutaona hapo
Naam.
kwamba leo ni mahubiri. Isaya alionyeshwa watu wanapenda mafundisho laini tu, lakini nilishukuru kanisa hili halina mafundisho hayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwa linasema ukweli, na likisema ukweli mimi huwa nanenepa kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ukitaka tugombane na mimi, anza mafundisho laini, hutaniona hapa. Uweze ukaniona hapa nimesimama, kwa sababu kilichonileta hapa ni ule ukweli ambao nilikuwa nikiuliza maswali yangu najibiwa kwa imeandikwa. Kwa hiyo ukikosea hapo na mimi umenikosea, hutaniona. Ila ukitaka nibaki hapo, nyosha tu. Huwa nasema bora useme ukweli, nijipime, kama nimepungua nimlilie Mungu anisamehe. Lakini ukitaka tu njoo kwa Yesu, mimi na mimi hatuelewani kabisa. Nasema basi twende tuone hapo mtu wa Mungu anasemaje.
Anaendelea kusema aliyekuwa mtangulizi wa Kristo, yani Yohana Mbatizaji, aliyekuwa mtangulizi wa Kristo alipoteza uhai wake kwa ajili ya kusema ukweli jinsi ulivyo.
Ndio, ndio. Unaona wenzetu hao, nikisomaka hivyo nywele zinasimama hivi, kwamba waliposoma tu ukweli wakasema ukweli, watu wakagusa dhamiri zao, badala kwamba watubu wakagusa kwamba wawaue. Na huyu ndugu alikufa kwa sababu amesema nini?
Ukweli.
Mimi napata ujasiri sana. Alafu
Anasema kwa nini hakuendesha kazi yake bila kuangalia wale wanaoishi katika dhambi na kutaja dhambi zao? Hivyo watu wapaswao kusimama kama wajumbe halali wa kuitetea sheria ya Mungu anasema wameshindana kwa maneno mpaka busara iletayo faida zaidi katika mwenendo wao kung'ang'ania mabishano yatakayowapa ushindi kisheria, kuingia mahali pa uaminifu, anasema pa uaminifu na dhambi, kuendelea bila makaripio.
Ndio, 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 Unaona?
Je, sauti halali ya uaminifu itasikika lini kanisani ikikemea dhambi?
Je, Swali likaulizwa, ni lini sauti ya uaminifu itasikika kanisani ikikemea maovu? Unafikiri nani atakayesimama sasa? Ni mimi na wewe. Tunapoona uovu tusifumbe macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unapoona uovu, sio kwamba yupo mzee, ni wewe katika zamu yako. Hujaitwa kwa bahati mbaya hapa mpendwa. Kila mmoja tumeitwa kwa makusudi tufanye kazi ya Bwana.
Amina.
Inawezekana Mungu akakuonyesha uovu kupitia wewe, alafu ukatulia. Kuna habari gani?
Hai.
Kwa hiyo tupo hapa kwamba tutiane joto, kila mmoja asimame kwa zamu yake kama yeye kuutetea ukweli wa neno la Mungu, ambao huu ukweli umetupwa nje na watu wengi. Tutaona. Twende hapo mbele.
Anaendelea kusema hivyo watu wapaswao kusimama kama wajumbe halali.
Ndio. Ndio.
Samani na nimerudia paragraph. Anasema wewe ndiwe mtu huyo.
Wewe ndio mtu huyo.
Maneno dhahiri kama haya yaliyosemwa na Nathani kwa mfalme Daudi siku hizi husikika kwa nadra sana, yakitajwa mimbarini au katika magazeti.
Ndio. Unaona? Unaona? Ndio.
Kama yasingeadimika, tungeweza kuona uwezo wa Mungu ukionekana dhahiri kwa watu.
Ndio. Unaona?
Wajumbe wa Mungu wasilalamike kwamba kazi yao haina matokeo.
Twende pole pole mpendwa.
Naam.
Nathani, Daudi alipofanya uovu alitumwa na Mungu.
Naam.
Alipoenda kwa mfalme aliingia na mbinu yake, lakini alipojieleza pale mfalme akajimwaga, akaambiwa wewe ndo wewe mfalme ndo umefanya mambo haya. Ha! Leo tunaangaliana sura, kimwambia Elia atanielewaje? Inawezekana ndo napata 200 pale. Wewe hufai kuwa katika askari wa Kristo. Hata yule anayekupa kitu ni kumwambia kwa hapa mzee unaenda kufa, huyo ndo unampenda. Lakini ukiangalia sasa, nitamwambiaje mwinjilisti? Wewe kamanda, wewe Yesu amekuonyesha uchafu anaofanya mwinjilisti, enda kamuonye, wewe umenao. Twende kidogo.
Anaendelea kusema, anasema wajumbe wa Mungu wasilalamike kwamba kazi yao haina matokeo.
Anasemaje? Yaani mjumbe wa Mungu usije ukanung'unika kwamba kazi yako haina matokeo. Yaani kama ungeenda tu ukamuonya, umemaliza, matokeo utayaona hapo. Kama atalalamika, nilituma mjumbe alikuja kwako, ulikataa, basi imetosha kabisa. Alafu
Naam. Wala haizai matunda, ila yawapasa kutubu na kuacha tabia yao ya kujipendekeza kwa wanadamu inayofanya waifiche kweli.
ndio ndio Unaona? Leo sababu ambayo inatuleteleza tukose kuheshimiwa na Mungu ni kujipendekeza kwenye dhambi. Unaona dhambi kabisa inatendeka, alafu unaenda kujipendekeza pale. Ni mara ngapi umekuwa mojawapo? Ni mara ngapi nimekuwa mojawapo? Naomba tuwe makini. Maneno haya ni maneno mazito. Ndugu zetu wengi wamekataa kuonywa, lakini tunaona matokeo yake. Kwa nini usikubali kuonywa? Twende tuone hapo.
Anaendelea kusema wachungaji ambao hujipendekeza kwa wanadamu.
Wachungaji, punga mkono kidogo. Barikiwe sana. Unajua wote hapa ni wachungaji. Unafikiri ni huyu na huyu? Si tulijifunza hapa kwamba mchungaji, kanisa likiharibika sio mchungaji tu. Wewe umewekwa kuwa mlinzi wa nani?
Kanisa.
Alafu mchungaji eti wanapunga wawili tu. Hivi unajua utume wako? Hebu punga kidogo mchungaji mkono. Huyu hapa ana ya ziada. Ni mchungaji lakini ana ya ziada. Yeye akifanya uzembe ataona zaidi. Kwa sababu ana sehemu yake ambayo ametengwa special.
Naam.
Ila wewe ni mlinzi wa kanisa.
Naam.
Sikiliza sasa mchungaji, Mungu anasemaje?
Wachungaji ambao hujipendekeza kwa wanadamu wakisema amani amani.
Unasema amani amani kwa sababu unajipendekeza, unapewa 200. Tumbo linajaa. Wanasema amani na huko amani haipo. Mungu anasemaje?
Anasema ambavyo Mungu hakusema amani.
Mungu hajasema amani, wewe unasema amani.
Yawapasa wajinyenyekeze mbele za Mungu.
Mungu anasema inabidi kutubu wapendwa.
Naam.
Mnyenyekee mbele za Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu. Ndio itakuwa pona pona yetu.
Naam.
Alafu
huku wakiomba samahani kwa kutokuwa waaminifu kwao.
Shia hapo. Leo usingetosha baba. Hapo mambo mengi nataka tukimbie kimbie kidogo hapa. Angalia Wathesalonike ile ya kwanza 2. Mungu anasemaje?
Kitabu cha Wathesalonike
ile ya kwanza 2.
Kitabu cha Wathesalonike.
Anza mstari wa 3 hadi wa 8 tuone Mungu anasema nini.
Wathesalonike wa kwanza sura sura ya pili Mstari wa 3.
ndio ya pili, mstari wa 3. Tenda hadi wa 8 wanayoandika.
Neno la Bwana linasema.
Twende pole pole tuone Mungu anasemaje.
Naam. Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Maonyo yetu sio ya ukosefu,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu.
wala ya uchafu, wala ya hila, Mungu ametoa kibali.
Naam.
Alafu
tuwekewe amana Injili, ndivyo tusemavyo, si kama wapendezao wanadamu.
ndio ndivyo tusemavyo, Yaani injili hii wajumbe waliotumwa hawajatumwa kupendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatujatumwa kupendeza wanadamu, ila Mungu anasemaje?
Bali wampendezao Mungu.
Yaani hii kazi tuliyoagizwa na Mungu sio kupendeza wanadamu, bali kumpendeza Mungu
anayetupima mioyo yetu, Mstari wa 5.
anayepima mioyo yetu.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza.
Wajumbe waliotumwa hawana maneno ya kujipendekeza wapendwe na wanadamu wakati wowote, kama mnavyojua,
wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu, ya kuficha choyo.
wala maneno ya juujuu Hatuna hayo maneno.
Mungu ni shahidi.
Yaani hawa ndugu walisimama wenzetu kwa zamu yao wakayasema maneno haya.
Mstari wa 6.
Leo mimi na wewe ni zamu yetu kusimama kusema ukweli. Wenzetu walishuhudia, wakashuhudia, wanasema nini? Ukweli. Zamu yetu mpendwa, simama kama wewe mama, simama kwa zamu yako. Unayo nafasi, kemea uovu, tena sio kwa kucheka. Kwa sababu ukimwambia kwa kucheka anajua hamaanishi. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Hebu malizia tu.
Mstari wa 6 anasema hatukutafuta utukufu kwa wanadamu,
Yaani wajumbe tuliotumwa hawatafuti utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine,
wala kwenu, wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwalemea, kama mitume wa Kristo, bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe.
Ndio. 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 Alafu
Mstari wa 8. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu.
Ndio. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani hili kanisa Wanategeta, hebu punga mkono. Ninawapenda kwa sababu ya msimamo wenu.
Amen. Amen.
Wale ambao walikuwa na msimamo legelege, nimesema basi urafiki unafia hapo. Niliwaambia na ushahidi upo, na wengine si waliona. Nikasema mimi ninavyojua wito wangu sio huu, wito huu sio wangu. Nitaangalia wangu ambao kwamba ninaendana nao, tuko na roho moja, hao ndo nitaenda. Ila kwa hapa bora nirudi association huko, bora niende kwa walokole huko, nikapate na karaha kidogo. Si nimeacha ukweli, si naenda sasa huko napata raha tu kuitwa baba mchungaji. Akija tu mshiriki baba mchungaji na 500 hii hapa. Lakini kanisa hili hakuna baba nani, hakuna cha 500. Wewe mwenyewe pambana na Yesu wako. Hebu angalia pambano, eh? Angalia kitabu hiki cha pambano.
Pambano Kuu.
Pambano Kuu.
Naam.
Pambano Kuu. Angalia ukurasa hii hapa 300, hii 317.
317.
Kubwa
360.
362. Ngoja nichukue hapa nione hapa. Kuna mambo hapa nataka tuende polepole wapendwa. Kuangalie Mungu anatuagiza mambo ya msingi. Hiyo 317.
317.
Pale anaposema mahali.
Naam. Ni sura ya 21.
Hapa ndo nataka tukawie kidogo. Tuangalie kuna mambo ya msingi sana hapa.
Naam.
Twende hapo mpendwa.
Sura ya 21 ukurasa wa 317.
Mungu anasemaje?
Tuanze na aya ya juu.
Hapa mahali.
Anasema mahali, naam.
Ndio.
Ni paragrafu ya kwanza.
Sawa.
Anasema mahali popote, hali ya aina hiyo, inapofanyika, matokeo ya aina hiyo hiyo,
mahali popote hali ya aina hiyo inapofanyika, matokeo ya aina hiyo hiyo Yatafuata.
yatafuata.
Unaona sasa?
Yaani mahali popote, chochote unachokifanya matokeo yake yanafuata hapo hapo.
Naam.
Halafu
Yeye ambaye kwa makusudi anazuia usadikishwaji wa wajibu wake kwa sababu unaingilia matakwa yake, hatimaye atapoteza uwezo wa kutofautisha kati ya ukweli na uongo.
Ukweli kabisa umewekwa wazi, lakini kwa sababu umekugusa unaanza kupindisha. Mungu anakuacha ufuate unachokitaka. Halafu
Anasema ufahamu unatiwa giza,
ufahamu wako utatiwa giza,
dhamiri inakuwa sugu isiyojali, moyo unakuwa mgumu na roho inatengwa na Mungu.
dhamiri inakuwa sugu isiyojali, moyo unakuwa mgumu na roho inatengwa na Mungu, unakuwa ni wa shetani.
Naam.
Bwana ni mwema. Si umeguswa, ukweli umekugusa, lakini ukajifanya huelewi. Mungu sasa anakuacha.
Naam.
Mungu wetu halazimishi. Sasa wewe hata ukionywa hamna, na moyo ukiwa sugu, kuna habari gani? Unapotea.
Naam.
Halafu
Mahali ambapo ujumbe wa kweli mtakatifu unapopigwa teke au unapobezwa, hapo kanisa litafunikwa kabisa katika giza.
unapopigwa teke au unapobezwa, Ni mara ngapi tumekataa ukweli wa neno la Mungu? Ujumbe wa kweli unapopigwa teke hivi, ni kupiga teke hivi eti eh? Unapokataliwa, yani unadharauliwa.
Naam.
Kwa hiyo ukiudharau, Mungu anasemaje?
Anasema hapo kanisa litafunikwa kabisa katika giza.
Kanisa mnapokataa maonyo ya ukweli wa neno la Mungu, kanisa linafunikwa na nini? Na giza.
Na giza.
Kanisa linakuwa giza, linabaki tu lenyewe tu.
Anasema
Sisi ni watu wa Mungu. Waisraeli walipokataa ukweli wa Wayahudi waliachwa, lakini ukienda leo wanafanya ibada kama kawaida.
naam.
Wao wanajua Yesu bado hajaja, lakini kumbe Yesu alishawaacha miaka yote hiyo. Sasa na sisi kama tutakataa ukweli, tutaachwa, ila tutabaki na ibada tu za kila siku. Tunatoa zaka na sadaka, lakini kumbe Mungu hayupo. Halafu
Anasema imani na upendo hupoa,
imani na upendo inapo. Kanisa ukikuta limekataa ujumbe wa kweli wa neno la Mungu, imani na upendo zinafanyaje?
inapoa.
Zinapoa. Zikipoa
Naam, anasema na mafarakano na ugomvi huingia.
Yaani ukiona mafarakano yote haya ni kwa sababu upendo umepoa na ukweli tumeukataa. Ndio maana unakuta tunafarakana tu kwa sababu tumekataa ukweli wa neno la Mungu. Kwa nini tuendelee kuukataa? Sikiliza.
Anasema washiriki wa kanisa husimika nia na juhudi zao katika mambo ya ulimwengu,
Unaona sasa, unakuta washiriki wamesimika nia na mambo ya wapi? Ya ulimwenguni tu, wanaingia ulimwenguni tu kwa sababu ya kukataa nini?
ya ulimwengu.
Ukweli wa neno la Mungu. Alafu
Na dhambi anasema na dhambi huzika, anasema naam, na dhambi hukazika katika kutotubu.
kukazika. Yaani na dhambi inakuwa ni ngumu, kimwambia hii ni dhambi hakuelewi, hata kutubu inakuwa ni shida. Twende kidogo.
Anaendelea ujumbe wa malaika wa kwanza.
Hebu twende.
Ujumbe wa malaika wa kwanza,
Ujumbe wa malaika wa kwanza, ndugu walikuwa wanasimama hapo wanasema
Ufunuo 14, unaotangaza saa ya hukumu na kuwaita watu kumcha na kumwabudu yeye, ulipangwa kuwa, anasema ulipangwa kuwatenga watu wanaojidai kuwa ni watu wa Mungu kutoka kwenye mivuto ya ulimwengu,
unaotangaza saa ya hukumu. Ndiyo. Unaona? Yaani ujumbe huu wa malaika wa kwanza unatutenga kutoka kwenye mvuto ya nini? Ya ulimwengu huu.
ya ulimwengu. Naam.
Tukiuelewa unakuta yani watu wa ulimwengu wanavyoenda, sisi tutakuwa tumepona kabisa. Lakini tukikosea hapa, alafu ukaenda kutaja wa pili na watatu, au kumeshindwa, hujatofautisha. Ndio maana makanisa leo unakuta eti ni mtengenezaji akitoka hapo akijichanganya hapo, yani huwezi kuchagua kwamba wa ulimwengu na wa Mungu yuko wapi. Hamna, wote tuko sawa tu, kwa sababu tumekataa huu ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa kwanza, kama tungejua namna ya kumtii Mungu, kesi ilikuwa hamna, huko ni mteremko. Kumbe kiini cha kwanza ni hapa, watu tujifunze kumjua Mungu na kutii anachotuagiza, tutakuwa salama wapendwa. Twende tuone hapa.
Naendelea kusema Ulikuwa ni kuwatenga kwenye mivuto ya ulimwengu na kuwaamsha kuona hali yao halisi ya kupenda anasa za ulimwengu na uasi.
Alafu ndiyo ndiyo, Alafu
Katika ujumbe huu Mungu amelitumia kanisa onyo
Mungu ametuma onyo
ambalo kama lingekubaliwa,
kama tungekubali,
lingerekebisha uovu ambao unawafungia mbali naye.
Kwa nini tusikubali wapendwa? Alafu
Kama wangeupokea ujumbe kutoka mbinguni kwa kujinyenyekeza mioyo yao mbele za Bwana na kutafuta katika upendo matayarisho kwa ajili ya kusimama mbele yake, Roho na ukweli wa Mungu vingekuwa vimedhihirishwa kati yao.
ndiyo ndiyo ndiyo
Kanisa lingekuwa limeufikia tena mbaraka ule wa hali ya umoja, imani na upendo ambao ulifanyika katika siku za mitume.
Unaona, imani na upendo Unaona,
Watu waaminio walikuwa na moyo mmoja,
watu walikuwa na moyo mmoja. Wenzetu walioutii ukweli wakawa na moyo mungapi?
Mmoja na roho moja, wakanena neno moja kwa ujasiri.
Halafu na roho moja, wakanena neno moja kwa ujasiri.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Unaona sasa, Unaona wenzetu walipochunguza mioyo yao wakakuta wamemkosea Mungu, walivyotii walikuwa na roho ngapi?
Moja.
Yaani roho ya hapa utaikuta wapi? Mwanza ipo, ukienda Ulaya ni ile ile, ukienda duniani kule mwisho unakojua unakuta roho ni ngapi? Ni moja. Sasa leo zimekuwa roho nyingi. Hii ni roho gani? Mungu anasema roho wake ni mungapi?
Ni mmoja.
Ndio aliongoza manabii, lakini leo tunachanganyikiwa hapa. Hii nayo ni roho gani hii? Kiniangalia wewe una roho nyingine, wewe una roho nyingine, alafu unasema kanisa la Mungu hili. Wenzetu walipogundua makosa, waliposhuka wakanyenyekea, wakawa na roho ngapi?
Moja.
Tuyarudie maneno haya kidogo.
Naam.
Wakawa na
Anasema kanisa lingekuwa limefikia tena mbaraka ule wa hali ya umoja, imani
kanisa Umoja kumbe unaotakiwa usikilize umejengwa hapa, ambao wenzetu waliutafuta.
Imani na upendo ambao ulifanyika katika siku za mitume, wakati waaminio walikuwa na moyo mmoja,
Imani na upendo ndio Waamini wote walioiamini kweli wakawa na moyo mungapi?
Mmoja na roho moja,
Halafu wakawa na roho moja,
wakanena neno moja kwa ujasiri.
Wakanena neno moja kwa ujasiri.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa.
Mungu akalikuza kanisa kila siku. Unaona sasa, hivyo ndivyo Mungu anavyoongoza watu wake waaminifu. Tutafahamiana kwa namna hii, sio kuniuliza wewe unaamini hiki, mimi siamini hiki. Sio mpango wa Mungu huo. Watu wa Mungu tutakutanishwa kama hapo. Hebu soma hapo chini, anasemaje?
Hapo chini anaendelea kusema kama wanaojidai kuwa watu wa Mungu
Wale wanaojidai sasa kuwa watu wa Mungu
wangeipokea nuru kama inavyowaagizia inavyowaangazia,
kama wale tunaojidai kwamba ni watu wa Mungu, kama tungeipokea nuru kama inavyoangaza,
naam, kutoka kwenye neno lake, wangeufikia umoja ambao Kristo aliomba.
kutoka kwenye neno la Mungu, Unaona, yaani wapendwa, kama tungetii ukweli wa neno la Mungu tungeufikia umoja kama Yesu anaoagiza.
Naam.
Anaagizaje? Sikiliza hapo.
Anasema umoja huo ambao mtume anaueleza,
Mtume, sikiliza umoja anaoeleza, anasemaje?
anasema umoja wa roho katika kifungo cha amani.
Umoja wa roho katika kifungo cha amani. Anasemaje?
Anasema kuwa mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Mwili mmoja, roho moja, ndiyo ndiyo, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, wala tusingegongana. Leo tunagongana kwa sababu mabwana wamekuwa ni wengi. Wenzetu umoja huu ulivyotimia walifanikiwa sana, walifanya kazi ya Mungu. Leo tunahitaji kuwa na umoja kama huu, takuwa na roho moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie wenzetu waliotoka na misimamo yao huko mbalimbali huko, wao walifanyaje walipougundua ukweli? Hebu twende hapo tuone.
Unaendelea chini.
Haya ndiyo yaliyokuwa matokeo ya mbaraka wa uzoefu wa wale waliokubali ujumbe wa marejeo.
Ndiyo. Wale waliokubali ujumbe wa marejeo, matokeo ndio yalikuwa hayo.
Naam.
Halafu
Walikuja kutoka katika madhehebu mbalimbali.
walitoka kuja madhehebu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuone hawa ndugu zetu ambao walikubali kuitii sheria ya Mungu kama tulivyokuja hapa. Wengine tumetoka makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, lakini tulivyomwamini Yesu walifanyaje wenzetu?
Anasema na vikwazo vyao vya kimadhehebu,
Walikuja na vikwazo vya madhehebu.
naam, vilitupwa chini,
Halafu yani walipoangalia vikwazo vya madhehebu vilipigwa wapi? Chini.
vilitupwa chini kwa nguvu.
Halafu kwa nguvu,
Kanuni za mgongano zilichanwa vipande vipande.
kanuni za mgongano, yaani kama kulikuwa na kanuni ambayo ilikuwa inawagonganisha, walichana vipande vipande wenzetu.
Naam.
Halafu
Tumaini lisilo la kimandiko
tumaini walilokuwa nalo ambalo halipo kwenye maandiko
la miaka 1000 ya kitambo liliachwa.
la miaka 1000 liliachwa. Leo sisi kuna mambo yanayotugonganisha hatutaki kuyaacha. Kuna habari gani wapendwa? Unajua kabisa kwamba hili jambo sio lenyewe, linatugonganisha toka tumetoka kule Asosi mpaka leo bado linatugonga, lakini wenzetu walipopokea ukweli haya mambo waliyaacha. Alafu
Anaendelea kusema mitazamo potofu ya kurudi mara ya pili ilirekebishwa.
mitazamo potofu ndiyo, yaani waliangalia kwamba Yesu anataka kuja mara ya pili. Walipoona wamekosea walirekebisha, wakaona kweli iko wapi, wakabaki pale.
Naam.
Halafu
Kiburi na kujiungamanisha, kiburi na kujiungamanisha na ulimwengu vilitupiliwa mbali.
ndiyo walitupilia mbali wenzetu.
Makosa,
Leo mimi na wewe kuna habari gani mpendwa? Mambo yamekuwa ni mengi yanayotutenganisha ambayo hapo kwenye maandiko, lakini bado tumekumbatia. Mungu atatuacha. Kwani tusijirekebishe wapendwa? Wenzetu walipogundua hayo yote yalitupwa chini. Halafu
anasema makosa yalisahihishwa.
makosa walipoona kuna makosa, wenzetu walikaa chini wakaanza kusahihisha.
Naam.
Halafu
Mioyo iliunganishwa katika ushirika mtamu sana.
moyo ikaunganishwa katika ushirika mtamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini sisi tusikubali kuunganishwa mioyo yetu tukawa kitu kimoja? Neno la Mungu ndo linatuunganisha. Tofauti zote walipoangalia, kila mmoja alikuja na tofauti yake, lakini walipoangalia, walipotii sauti ya Mungu, hayo yote yaliwekwa wapi? Kando, wakasafiri.
Kando.
Leo kuna mambo tunayaona kwa macho yetu. Mambo haya nikisoma nakuta kabisa wenzetu walipoyaona walisimama imara. Leo sisi tunaona uchafu unaingia na tena unadhibitisha kwamba huu ni uchafu, lakini bado nakumbatia. Tunaenda kufa wapendwa. Twende tuone hapa.
Anasema iliunganishwa katika ushirika mtamu sana na upendo na furaha vilitawala kabisa.
Ndiyo, na upendo na furaha vilitawala ndani ya kanisa.
Ikiwa fundisho hili lilifanya hivi kwa wachache waliolipokea, lingekuwa limeshafanya vivyo hivyo kwa wote, kama wote wangelipokea.
Ikiwa fundisho hili lilifanya hivi, ndiyo, Unaona sasa, twende hapo.
Anaendelea kusema, lakini makanisa kwa ujumla
Ndiyo, lakini makanisa kwa ujumla hayakukubali onyo.
hayakukubali onyo.
Ndio shida yao sasa, ndio shida yetu leo. Tunaona mambo ambayo hayapo kwenye maandiko, lakini tunayakumbatia hivi. Hatari wapendwa. Angalia miungano yetu tulionayo hii. Tumeenda kule kutetea muungano kwamba muungano haupo, lakini wenyeji tukawauliza kwamba je, haya mambo mliweka kwa maandiko? Wakakataa kwamba tulitumia hekima. Ikasema hekima hiyo ni ya kibinadamu, Mungu haikubali. Lakini wakaanza kukumbatia, tulikataa. Bwana ni mwema.
Wakati
Tuliwahoji kwamba je, hiki mlichokifanya mwenyekiti na kamati kuu ipo kwenye maandiko? Walikataa, ila tuliona tu hekima ya kibinadamu. Wakasema la. Wenzetu leo, hebu rudia kipengele hiki.
anasema lakini
Lakini makanisa
anasema lakini makanisa kwa ujumla hayakukubali onyo.
Alafu
Wachungaji wao ambao kama walinzi katika nyumba ya Israeli wangepaswa kuwa wa kwanza kutambua dalili za kuja kwa Kristo, walishindwa kujifunza ukweli ama katika shuhuda za manabii au kutoka katika dalili za nyakati.
ndio unaona unaona ndio
Upendo kwa Mungu na imani katika neno lake ilipoa, na hivyo fundisho la marejeo liliamsha tu chuki ya Kuamini.
unaona sasa Unaona sasa
Ukweli kwamba kwa kiwango kikubwa ujumbe ulihubiriwa na watu wa kawaida.
ndio Ujumbe huu ninachopendaga huu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Ujumbe huu wenye elimu na wenye hekima ya ulimwengu hawauwezi. Mungu alisema toka zamani, ujumbe huu ulihubiriwa na watu wa kawaida tu. Ukiwaangalia wachungaji wote waliukataa na waliuliza maswali, na leo haya maswali yanarudiwa kuulizwa.
Naam.
Bwana ni mwema.
Wakati wa
Huwa napata amani sana, kumbe sijakosea.
Naam.
Kama zamani wale wachungaji ambao waliukataa ukweli, Mungu aliwaacha akachagua watu wa kawaida wakautangaza ukweli, na waliuliza maswali ambayo tutaenda kuyaangalia leo yanaulizwa vile vile. Eti nachaguliwa mimi, hata Kiswahili sikiwezi. Tena mtu tu ana elimu gani huyu? Yaani hata ile hana. Alafu ndo anahubiri ukweli wa neno la Mungu. Puuzi kabisa. Nimeanza na kusikia hizo sera. Yaani huko hiyo semina ni ya upuzi wanasema watu. Sasa nikisoma maandiko yanathibitisha hivyo hivyo, mimi nanenepa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Sikiliza, si hapa tunasoma neno la Mungu, hebu soma tuone.
Naam. Anasema ya kwamba anasema ukweli kwamba kwa kiwango kikubwa ujumbe ulihubiriwa na watu wa kawaida.
Walihubiri watu wa kawaida tu. Ukweli kwamba kwa kiwango kikubwa Unaona sasa? Halafu
Ilikuwa ni hoja ya kusisitiza kukataa kama ilivyokuwa zamani.
Kama ilivyokuwa zamani.
Ushuhuda ulio wazi wa neno la Mungu ulikutana na swali.
Ushuhuda ulio wazi wa neno la Mungu Ulikutana na swali.
Je, kuna yeyote katika wakuu au Mafarisayo aliyeamini?
Je, Eti leo hilo ni swali naulizwa hapa. Hapa leo kuna wakuu walioamini ukweli huu au wasomi? Jibu si hamna. Halafu
Hebu ona jinsi ilivyo kazi ngumu kukanusha hoja zilizotolewa
ona sasa ilivyo kazi ngumu Hoja zile zilikuwa ni kipindi kile ni ngumu kuzikanusha
katika vipindi vya unabii.
Katika vipindi vya unabii.
Wengi walivunja moyo. Anasema wengi walivunja moyo usomaji wa nabii, wakifundisha kwamba vitabu vya unabii vimefungwa.
Halafu Hiyo ndio ilikuwa kazi ya wachungaji, kwamba unabii haueleweki kwa sababu vitabu vya unabii vimefungwa.
Naam. Naam.
Lakini kwa watu wa kawaida walielewa vizuri sana.
Naam.
Na leo wanaoelewa ni watu wa kawaida tu ambao hawana sifa ya kujivunia chochote. Hiyo ni wale tu ambao wamejitoa kikamilifu mbele za nani? Za Mungu.
Mbele za Mungu.
Twende tuone.
Anasema na vilikuwa haviwezi kueleweka. Watu wengi wakiamini maelezo ya zana kutoka kwa wachungaji wao walisikiliza, anasema walikataa kusikiliza onyo, na wengine ingawa walithibitishwa na ukweli hawakuthubutu kuukiri, wasije wakatengwa na sinagogi.
Unaona? Kutoka kwa wachungaji wao. Ndiyo. Unaona sasa? Hata leo kuna watu wengi wameshindwa kuikiri imani kwa sababu wanaujua ukweli, lakini wakiangalia huko waliko wanasema tukienda huko tutatengwa na ndugu zetu, tutatengwa na wenzetu. Ukweli unafunuliwa wazi. Wale ambao watakuwa makini katika semina hii, ukweli unawekwa wazi. Chagua wewe mwenyewe kuungana na wale au kusimamia nini kweli. Twende tuone mtu wa Mungu.
Anaendelea kusema ujumbe ambao Mungu alikuwa ameutuma kwa ajili ya kulipima na kulitakasa kanisa ulionyesha kwa uhakika wote ni idadi kubwa kiasi gani ya watu ambao walikuwa wameweka upendo wao katika ulimwengu huu anasema kuliko kuweka kwa Kristo.
Ndiyo. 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 Unaona? Unaona?
Vifungo vilivyowafunga katika dunia vilikuwa imara mno kuliko mivuto ya kutoka mbinguni.
Ndiyo. Unaona?
Walichagua kusikiliza sauti ya hekima ya ulimwengu.
Wengi leo tumechagua kusikiliza hekima ya wanadamu kuliko kusikiliza neno la nani? La Mungu.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu linafundishwa kwa upana kabisa, linaeleweka, lakini kwa sababu ya hekima ya mtu fulani unabaki amekuteka akili zako. Mpendwa, kubali kuona. Leo watu wanajua ukweli, lakini kwa sababu ya hekima ya mtu fulani ameteka ufahamu wao, wanamwangalia yeye, wanamwacha kuangalia Kristo. Kama hatutapona kwenye mkutano huu, kuna hatari ya kuacha wapendwa.
Twende tuone hapo.
Naendelea kusema na kugeukia mbali kutoka kwenye ujumbe wa kweli unaochunguza moyo.
Ndio. Alafu
Anaendelea kusema kwa kukataa onyo la malaika wa kwanza,
kwa kukataa onyo la malaika wa kwanza
walikataa njia ambayo mbingu zilitoa kwa ajili ya kurejeshwa kwao.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Walikataa ujumbe wa neema ambayo angeweza kutakasa anasema kutakasa uovu uliowatenga na Mungu, na kwa juhudi kubwa waligeuka kutafuta urafiki wa ulimwengu.
Ndio. Unaona? Unaona sasa? Alafu
Hapa ndipo palipokuwa na hali ya kutisha ya wapenda anasa za ulimwengu, uasi na kifo cha kiroho ambacho kilidumu makanisani katika mwaka 1844.
Wenzetu kosa walilolifanya walikipata hapo hapo. Kwetu mimi na wewe tunalo fundisho kubwa la kuangalia wenzetu walikosea wapi, sisi tusienende tena katika ule ukosefu wa wale ndugu zetu. Acha hapo mpendwa, tuangalie kingine hapa. Kukataa maonyo. Misali 29:1. Mungu anasemaje?
Misali 29.
Mungu anasemaje?
Misali 29.
Mstari wa kwanza, Mungu anasemaje?
Mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, aonywaye mara nyingi, akishupaza shingo, atavunjika ghafla.
Yanasemaje? Aonywaye mara nyingi,
Wa 29.
Misali hiyo acha, Misali 13:10.
Naam. 13:10.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kiburi huleta mashindano tu.
Linasemaje? Kiburi huleta mashindano tu.
Naam.
Alafu
bali hekima hukaa nayo wanaoshauriana.
Aonyaye mara nyingi atavunjika ghafla, wala hatapata nini? Dawa.
Dawa.
Kiburi huleta nini?
Huleta mashindano tu.
Huleta mashindano tu. Watu leo tumejaa viburi. Hata ukweli unafundishwa, lakini kwa sababu ya kiburi unaanza kuleta kiburi mbele za Mungu. Mungu atakuacha, Mungu ataniacha. Alafu
Anasema 11.
10 hiyo hiyo.
Anasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Ndio. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hekima ni wale wanaokaa na kushauriana. Mungu anasema hiki sio, hiki ni kweli, wananyosha ukweli, wanasafiri. Lakini mwenye kiburi na anayeonywa mara nyingi anapokataa atavunjika ghafla, hapati dawa. Kubali kuonywa mpendwa. Angalia kitabu chetu Manabii na Wafalme.
Naam.
Hiki kuna mambo ya msingi hapa, tuyapitie hapa, tuone haya mambo Mungu anasema nini.
Manabii na Wafalme
Ukurasa wa 286.
Ukurasa wa 286. Manabii na Wafalme ukurasa wa 286.
Ndio. Ndio. Twende hapo.
Ni katika ile sura ya 57.
Ndio.
Manabii na Wafalme sura ya 57 ukurasa wa 286.
Kichwa kidogo kinasemaje?
Kichwa kidogo kinasema viongozi, anasema viongozi waliyapendelea makosa.
Viongozi walipendelea makosa.
Naam.
Viongozi punga mkono. Kama viongozi wapo mnapendeleaga makosa.
Samahani kidogo, angalia zile kurasa za chini za Kiingereza utuambie.
Hii haina kurasa zingine, ni hizo hizo.
Ah, basi endelea.
Haya.
Ni sura ya 57. Naam.
Okay, endelea.
Twende hapo.
Kichwa kidogo kinasema viongozi waliyapendelea makosa.
Viongozi walipendelea makosa. Inawezekana viongozi wa leo wakapendelea nini? Makosa.
Makosa.
Ni hatari. Sikiliza.
Anasema waongozi waliyapendelea makosa ili wapate mafanikio ya kibinafsi.
Kumbe ukiona kiongozi anapendelea makosa, ana njia yake ya kupata faida mwenyewe. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mungu anafunua yote. Ukiona kuna kiongozi amesimama kupendelea makosa, ana sababu zake. Huyo ogopa huyo. Punga mkono kidogo. Mwangalie jirani yako. Yupo makini? Kama hayupo makini, mwambie kwa nini haupo makini. Hebu simama kidogo. Simameni kidogo. Yesu anasema
Wewe una nguvu, kesha ukaombe na Je, mwanangu.
Inatosha. Peke yetu hatuwezi, hatuna nguvu, lakini tukiwa na Yesu inawezekana.
Naam. Naam.
Turudie hapo.
Anasema waongozi waliopendelea makosa
Viongozi walipendelea makosa.
ili wapate mafanikio ya kibinafsi.
Unaona sasa. Alafu
Nehemia alisema, mnafanya mambo gani mabaya haya
Nehemia alisemaje? Mnafanya mambo gani mabaya haya?
na kuiharibu Sabato?
Hata siku ya Sabato, kwa sababu ya viongozi ambao wanapendelea makosa yanafanyika. Unamuona mtu anafanya kosa hata siku ya Sabato. Nehemia alipoona hata Sabato inavunjwa, alisimama kwa zamu yake.
Naam.
Akasemaje?
Je, baba zenu hawakutenda mambo kama haya?
Je, halafu
Na ninyi mnaongeza makosa zaidi kwa Israeli kwa kuinajisi Sabato
Sabato leo kwa wana matengenezo, Sabato tumekuwa kikwazo. Kama hatutakuwa makini, tunaenda kuachwa wapendwa. Sabato ni siku ya utakatifu wa nani?
wa Bwana.
Tena ni heshima yake takatifu. Unakuta watu hata siku ya Sabato imeingia, watu bado wanafanya kazi. Inawezekana bado, si kesho tu utashangaa watu wanaandaa mpaka Sabato imeandaliwa hapa. Mungu anasema huyu ndugu alisimama akakemea, na hilo limekuwa ni kosa. Hata kwenye mikutano yetu unakuta siku ya Sabato watu wanapika na huku maandalio yapo. Nehemia alipoyaona hali alikemea.
Naam.
Alafu
Anasema halafu aliamuru kuwa malango ya Yerusalemu yafungwe kabla ya Sabato.
yafungwe kabla ya Sabato. Malango yote ya Yerusalemu yalifungwa kabla ya Sabato.
Naam.
Kuna watu ambao walipendelewa, walikuwa wanafanya kazi zao, lakini Nehemia akasimama kwa zamu yake akasemaje?
Anasema na yasifunguliwe mpaka Sabato imepita.
Alafu
Wafanyabiashara, anasema wafanyabiashara wa kila namna
kulikuwa na wafanyabiashara wa kila namna.
walilala nje katika kuta za Yerusalemu.
Unaona, kwa sababu ya kukataa maonyo, kumbe Yerusalemu pale iligeuzwa kama ni soko, soko huria kufanyia nini? Biashara.
Biashara. Naam.
Sasa Nehemia akaanza kukemea, akasema malango yanafungwa mapema. Yalipofungwa kuna wafanyabiashara walilala nje.
Naam.
Halafu walipolala Nehemia akasemaje?
Anasema walilala nje katika kuta za Yerusalemu mara moja au mara mbili, wakitumaini kufanya biashara na watu.
Halafu ndio
Nehemia aliwaonya akisema, mbona mnalala kwenye kuta za mji?
alisemaje?
Mkirudia nitawakamata.
Mkirudia nitawakamata nikawafunge. Bwana ni mwema. Leo naona eti hata siku ya Sabato unaletewa biashara hapa, alafu mshiriki unaenda kufanyaje? Kununua. Yeye mwanangu analia, hujamwandalia mpaka siku ya Sabato unaenda kumnunulia yeye, ngoja nimnunulie ale. Nehemia alikemea uovu huo. Leo katika wasimamizi unakuta uovu unaendelea ndani ya kanisa, umefumba macho. Mungu atakukataa, Mungu atanikataa. Sikiliza,
Naendelea kusema, tangu wakati huo na kuendelea hawakurudi tena.
tangu wakati huo na kuendelea hawakurudi tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo sisi kama hatutasimama, uovu utaendelea na watu bila kukemea, maovu yataendelea na Mungu atatuacha. Lakini ukisimama kwa zamu yako ukakemea, hautajirudia uovu kama huu. Alafu
Anasema sasa Nehemia alirudia tatizo la kuwaona, anasema la kuoana na waabudu sanamu. Siku hizo aliandika akasema, niliona Wayahudi waliwaona wanawake wa Ashdodi na wa Amon na anasema na wa Amon na wa Amoni na wa Moabu na watoto wao hunena lugha ya Kiashdodi si Kiyahudi.
alisemaje? Na Waamoni. Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi ya waliovunja sheria hao walikuwa waongozi, yani viongozi ambao waliwategemea.
Halafu ndio. Ndio.
Nehemia alipoona maovu yanayolikabili taifa, anasema aliwakumbusha habari za Sulemani, akasema hakuna mfalme aliyetokea afananaye na Sulemani katika mataifa yote.
Ndio. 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 Ndio.
Walakini alipojichanganya na waabudu sanamu, wake zake wenye kuabudu sanamu walimgeuza moyo wake usimwelekee Mungu.
Ndio. Unaona hatari hiyo? Leo kanisa, wasimamizi wa makanisa, ndoa leo haijaheshimiwa. Watu wanachukua tu anayetaka, siku mbili ndoa imevunjika, imekuwa ni kesi ya kanisa. Mungu hatakubali.
Leo imekuwa ni kesi nyingi kwa watu wa Mungu, hawajali ndoa. Walioa wenzetu walipoona vile walikemea, lakini kuna wengine walisimika misimamo yao, halafu wakabaki kwenye nini? Kwenye madaraka ambayo Mungu hajaagiza. Leo imekuwa ni kesi ya kanisa. Mtu anaona ni yoyote tu anachukua. Siku mbili ndoa imefanyaje? Imevunjika. Ni hatari wapendwa. Bila kukubali maonyo ya Mungu tunaenda kuachwa. Kipengele hiki cha ndoa, angalia sana wasimamizi. Kila kanisa muwe makini. Imekuwa ni hatari, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana tukapona. Simama kwa zamu yake. Wewe unayeenda kuolewa na unayeenda kuoa, kama hatutakuwa makini, eti tunasimamia mchungaji ndo atasimama, wewe una kesi, kwa sababu Mungu umemkataa na Mungu atakuacha. Angalia maisha yako unayoishi sasa kwenye ndoa. Kila siku ni kesi, mimi naonewa. Ulichaguliwa na Mungu au ulichagua kwa faida yako? Kinywee sasa. Kinywee. Ndoa yangu haina amani. Simlitoroshana. Shetani aliwashawishi. Kinywee kikombe sasa. Siku mbili mimi nitaolewa na mwingine. Nirudiane. Mimi nimeolewa. Nani aliyekuozesha? Mungu ndo alikuchagulia mume. Kanisa, kwa hili kama hatutapona tunaenda kuachwa. Twende tuone.
Anaendelea kusema, na kielelezo chake kiliwapotosha Waisraeli.
Anasemaje? Unaona?
Sulemani alisema, Je, tutawasikilizeni ninyi ili kutenda maovu haya makubwa na kuyaona na wanawake wa kigeni ili tumwasi Mungu wetu?
Alisemaje? Je, Unaona? Ndio. Swali likaulizwa hilo, halafu
Nia zao ziliamshwa na hali ya matengenezo ilianza kufanyika,
ziliamshwa Wenzetu walipoamshwa walianza kufanya matengenezo, Halafu
nayo ikafanikiwa. Wengine walishika madaraka anasema wengine walishika madaraka matakatifu wakaazimu kuto wachana na wake zao wa kishenzi, lakini hawakujaliwa.
ndio. Ndio. Ndio.
Waliokataa kuachana na wake hao hawakukubaliwa kuhudumu katika kazi ya Bwana.
Ndio. Unaona wenzetu, leo mtu amefanya kosa, badala ya kumkemea na kumwonya asimame katika kazi, anaendelea na nini? Na kazi ya utumishi. Ni kosa kubwa sana. Wenzetu walionywa, wale ambao walikuwa na misimamo ya ukosefu walionywa na kukemewa na kuachishwa kazi kwa sababu uchafu uliendelea. Lakini kanisa leo, mshiriki yani mwinjilisti anafanya maovu, lakini bado anaendelea kufanya nini? Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hiyo si ni ya shetani kabisa. Sikiliza hapo.
Anasema mjukuu wa kuhani mkuu ambaye alioa, narudia, mjukuu wa kuhani.
Ndio. Ndio. Hebu twende hapa tuone hapa.
Aha. Kichwa kidogo kinasema mashindano ya daima na uovu.
Hebu twende tuone hapa. Wenzetu walishindana uovu, walishindana nao wakiukemea kwa nguvu zote. Walifanyaje?
Anasema masikitiko ya roho kiasi gani yangemgharimu mtendakazi wa Mungu akikabiliana na hali hii ya mapambano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya yatafunuliwa wakati wa hukumu peke yake.
Ndio.
Mambo haya yanatakiwa maombi na kufunga na kujitoa kamili.
Kumbe tunapopambana na uovu hatutaweza kuushinda uovu kwa akili zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Kumbe najitahidi kujinyima, kufunga na kuomba. Unapopambana na uovu ni lazima ufunge na kufanyaje? Na kuomba. Hapo ndipo tunaweza tukashinda uovu, lakini kwa akili zetu hatuwezi. Wenzetu walifunga na kuomba. Angalia leo maovu yanavyokuja, tunatumia hekima zetu. Ndio maana makanisa yanasambaratika, kwa sababu hatujawa na moyo kama walivyofanya wenzetu. Uovu unapokumba kanisa, ni lazima washiriki wa kanisa wafunge na kuomba, wanaweza wakafanikiwa.
Amin.
Halafu
Anasema watu wengi waliona waabudu sanamu.
watu wengi waliwaona
Anasema watu wengi waliooa waabudu sanamu
Kuna watu waliooa waabudu sanamu
Waliamua kwenda nao katika uhamiaji na kuungana na Wasamaria.
Unaona? Halafu
Wengi waliokuwa wenye madaraka katika kazi ya Mungu walijiunga kamili na watu hawa wa mataifa.
ndio unaona, unaona,
Wasamaria hawa waliahidi kushika, anasema waliahidi kushika dini ya Waisraeli, lakini walikuwa wapotofu wakiendesha desturi zao za kwanza na kujenga hekalu katika mlima wa Gerizimu, kinyume cha nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu.
unaona, unaona, halafu unaona, unaona,
Dini yao iliendelea kuwa mchanganyiko wa dini ya Yuda na umizimu.
dini yao iliendelea kuwa mchanganyiko. Unaona leo hatari wenzetu walipofanya lile kosa la kuchanganya dini ambayo ni ya waovu na ya kweli, habari iliwapata ni mbaya sana. Ilikuwaje?
Anasema na madai yao ya kwamba ni watu wa Mungu,
Madai wakadai sisi wote ni watu wa Mungu, halafu
naam, ndio ulikuwa uadui kwa vizazi. Katika kazi ya matengenezo siku hizi,
sasa wakati wetu huu, punga mkono kidogo, tunapewa kielelezo katika wakati wetu huu. Mungu anasema katika wakati wetu huu, Mungu anaagiza nini?
anasema katika kazi ya matengenezo siku hizi kunahitajika watu kama Ezra, amina,
Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yetu ya matengenezo katika wakati huu wanahitajika watu kama nani?
Ezra, Nehemia, ambao hawatafifisha dhambi
Ezra, Nehemia. Wakiona dhambi hawawezi kupunguza ukubwa wake, wataiangalia kama ilivyo, halafu
bali wataishambulia.
bali wataishambulia.
Watu ambao hawatakaa kimya
Watu hawawezi kukaa kimya na huku wameona dhambi.
wakati makosa yanapotendeka.
Makosa yanapotendeka, inahitajika Nehemia anapoona uovu hawezi kukaa kimya, lazima aseme.
Naam, wala kujipendeza mbele ya dhambi.
Halafu wala kujipendeza mbele ya dhambi.
Ukali wa watu wachache huleta neema kwa wengi.
Ukali wa watu wachache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukali wa watu wachache utaponyesha taifa kubwa. Leo kunahitajika Ezra na Nehemia, na wewe ndio Ezra na Nehemia wa leo. Unapoona makosa yanalivamia kanisa, ni lazima msimame kama kanisa kukemea dhambi na kukataa bila kujipendekeza, bila kujali uso wa mtu. Bwana ni mwema.
Wakati
Wenzetu walisimama hivyo. Sikiliza.
unasema watakumbuka kuwa kwa mtu anayekemea dhambi
Watakumbuka kwa mtu anayekemea dhambi,
Roho wa Mungu hukaa kwake
Roho wa Mungu anakaa kwako. Kama utasimama na kukemea dhambi, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Bwana ni mwema.
wakati wote.
Lakini kama unaona makosa yanafanyika halafu unatulia, kuna Roho wa Mungu, kuna Roho wa Mungu mpendwa. Mwaka mzima tumeteseka na kanisa hili, hatujafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kukubali kushirikiana na ndugu ambao wamekataa ukweli wa neno la Mungu. Wametutesa kwa mwaka mzima, halafu bado nakumbatia. Inahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao wakiona makosa watasimama kwa zamu yao kukemea uovu bila kujali mtu, bila kujali matokeo. Halafu
Unasema Ezra na Nehemia waliungana dhambi zao
ndio waliungama dhambi zao na za watu wao.
na za watu wao, kana kwamba wao wenyewe ni waasi.
Umefika wapendwa, wakati wa kuungama maovu yetu na ndugu zetu, kuomba Mungu atusamehe. Muda umeisha wapendwa, hatuna muda. Nilipokuwa nikifuatilia habari nikagundua kwamba hatuna muda. Kama bado unafikiria kuna muda, muda haupo. Umefika wakati wa kujichunguza moyo wako, ni dhambi gani ulionayo. Unapoiomba yako, omba na ya ndugu yako kama ya kwako. Umefika wakati wa kujinyima, wa kuomba na kufunga. Ni mara ngapi umekuwa mwaminifu kufunga kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya majirani? Unatenga muda, unafunga, unamulilia Mungu. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Kwa nini tusifanye hivyo? Alafu
Anasema
anasemaje?
walishughulika kwa juhudi na kwa uvumilivu.
Ndio, ndio.
Kilicholeta ugumu kwa kazi yao ni kule kujipendekeza kwa watu ambao walikuwa wapinzani kamili wa kazi ya Mungu.
Unaona sasa kesi inayokuja, kama utaona hawa hapa huendani nao, Na wana makosa, alafu unaenda kujipendekeza kwao, itakuwa ni kazi ngumu sana. Kazi itakuwa ni ngumu mno kujipendekeza kwa watu ambao huendani nao. Unataka muungane mfanye kazi ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kesi kubwa kwao. Alafu
Anasema wahaini hawa ndio walikuwa maadui kamili wa kazi ya Mungu.
wahaini hawa ndio
Uasi wao ndio uliokuwa katika vita na watu wa Mungu.
ndio
Anaendelea. Mafanikio ya Nehemia huonyesha vile imani, maombi na matendo ya hekima vinavyoweza kukamilisha.
ndio ndio na matendo Hebu acha hapo, muda naona unaniishia hapa. Ngoja tukimbie kidogo tumalizie hapa.
Wazee na manabii
Nanyi mlikula muda wangu na mimi nitaongeza kidogo. Bwana ni mwema wakati wote. Tufike hapa. Ukurasa hii hapa kubwa hii ni ukurasa 402.
402.
Ndio, Mungu anasemaje? 402 PP.
402 ni ile sura inayosema uasi wa Kora.
Ni kwa kujiweka.
Ni sura ya 35. Wazee na Manabii sura ya 35, uasi wa Kora.
Twende hapo tuone hapo.
Ukurasa ule wa 402.
402 ni kwa kujiweka.
Aha. Ni paragrafu ya kwanza, anasema ni kwa kujiweka katika dhambi
Ni kwa kujiweka katika dhambi
ndipo wanadamu wanapompa shetani nafasi ya kuingia akilini mwao.
Unaona sasa? Yaani kinachosababisha wapendwa shetani apate nafasi ni kule kujipendekeza kwenye kujiweka mwenyewe kwenye nini? Kwenye dhambi.
Kwenye dhambi.
Unajua hii ni dhambi, lakini unajipeleka mwenyewe tu. Shetani anapata nafasi sana. Sikiliza Mungu anasemaje?
Anasema na kwenda kutoka hatua moja ya uovu hadi nyingine,
Na kutoka hatua moja ya uovu na kuingia hatua nyingine.
Naam.
Ulikuwa na dhambi hii, unajikuta umeingia dhambi ya ngapi? Ya pili. Alafu kukataa nuru,
Kukataa nuru hutia giza akilini.
Yaani ukikataa ukweli unatiwa giza hakika.
Naam.
Huwezi ukapata nuru nyingine. Alafu
Na kufanya moyo kuwa mgumu
na kufanywa moyo unakuwa mgumu
kiasi kwamba ni rahisi kwao kuchukua hatua inayofuata katika dhambi, na hata kuendelea kukataa nuru iliyo wazi hadi mwishoni.
Ndio. Ndio. Unaona sasa?
Mazoea yao ya kufanya mabaya yanadumu.
Ndio. Unaona?
Dhambi inaonekana kuwa ni dhambi kwao.
Dhambi inaonekana,
Samani, dhambi inaonekana kuwa si dhambi kwao.
Unaona sasa? Ni kwa sababu mwenyewe ulianza kujipeleka kwenye dhambi. Inaonekana dhambi tena sio nini? Sio dhambi, kwa sababu ulijipeleka mwenyewe.
Sio dhambi.
Alafu
Yeyote anayehubiri neno la Mungu kwa uaminifu,
yeyote anayehubiri neno la Mungu kwa uaminifu,
akiwa anakemea dhambi zao,
akiwa anakemea dhambi zao, kuna matokeo gani?
mara
Unapokuwa mwaminifu kukemea dhambi, unakemea dhambi zao, inakuwaje?
anasema mara kwa mara humchukia.
Mara kwa mara huchukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni afadhali wa kuchukia wanadamu kuliko Mungu akuchukie. Wanaokemea dhambi mara kwa mara huchukiwa, kwa sababu wanakemea nini? Dhambi zao. Wanaokemea, punga mkono, usiwe na hofu, endelea kukemea hata kama wangekuchukia kiasi gani, kemea. Alafu
Anaendelea kusema hawako tayari kuvumilia maumivu na kafara iliyo ya lazima ili kufanya matengenezo.
ndio ndio, Halafu
Humgeukia mtumishi wa Bwana
humgeukia mtumishi wa Bwana
na kukataa makemeo yake
na kukataa makemeo yake
kuwa hayakutoka kwa Mungu na anasema na ni makali kama Kora, kama Kora wanamtangaza, anasema kama Kora wanamtangaza kwamba watu hawakukosea.
Unaona sasa? Na ni makali Ndio ndio Unaona sasa?
Ni huyo aliyekuwa anakemea ndiye amesababisha yote haya.
Ndio Bwana Yesu apewe sifa. Ukemeaji wa dhambi mahali popote unapokemea ukagusa mioyo ya watu, wanageuza kwamba huyu ndo ana shida huyu. Mungu aliona mapema hilo akaliweka wazi. Kwa hiyo ukemeaji wa dhambi, ukigusa dhambi za watu lazima chuki ianze, na ikianza chuki, mzigo unakuwa wa nani? Wa mkemeaji. Mungu alionyesha mapema, usijali, kemea dhambi, Mungu anakujua. Twende.
Anaendelea kusema Wakituliza utambuzi wao kwa udanganyifu, kwa udanganyifu huu, wivu na kutoridhika huungana na kupanda ugomvi kanisani na kuzoofisha mikono ya wale ambao wangelijenga kanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Unaona? Twende.
Anaendelea, kila hatua inayopigwa, anasema kila hatua inayopigwa na wale ambao Mungu amewaita ili, anasema amewaita, anasema ambao Mungu amewaita ili kuongoza kazi yake imeleta wasiwasi.
Kila hatua Amewaita, Ndiyo. Imeleta wasiwasi.
Kila kitendo kimeelezwa vibaya na wenye wivu na watafutaji wa makosa.
Ndiyo. Unaona?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Luther, wakati wa Wesley na wana matengenezo wengine. Hivyo ndivyo ilivyo leo.
Unaona? Wenzetu walipokuwa wakikemea dhambi, badala ya kukemea dhambi ikageuka kwamba wanaokemea ndio nini? Ndio kiini cha tatizo. Lakini usijali, Mungu anasemaje? Ngoja tumalizie hapo. Warumi 14, 15, 14, Mungu anasemaje?
Kitabu cha Warumi,
Ndiyo. Warumi 15:14, Mungu anasemaje?
Warumi 15:14,
Mungu anasemaje?
neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Warumi 15:14, neno la Bwana linasema, ndugu zangu, anasema nimehakikishwa mimi mwenyewe,
Mungu anasemaje? Linasemaje? Ndugu zangu, nimehakikishiwa mimi mwenyewe. Paulo anasema kati akiwa Rumi, anasema ndugu zangu, mimi mwenyewe nimehakikishiwa. Nini alihakikishiwa?
nimehakikishiwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana.
Ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote. Ndio.
Mstari wa 15.
Rudia huo huo pole pole, kwa sababu ndo shida ambayo ipo.
Naam.
Hebu twende tuone hapo Mungu anasemaje pole pole.
Anasema ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe
Ndugu zangu wapendwa, hata katika kanisa nimehakikishiwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mnaweza mkaonyana wenyewe.
kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana.
Bwana ni mwema.
Wakati
Najua kabisa hili kanisa mnao ujuzi wa kukaa mkiona kosa na mkaonyana wenyewe, na safari ikafanyaje? Ikasonga mbele. Hilo naliamini, wala sina hofu, kwa sababu mna uzoefu huo, ninawajua. Mnaweza mkasimama mnapoona mambo yamekuja ambayo yapo kinyume na Mungu, mkaitana, mkakaa, mkajadili, alafu mkaona hiki hakifai, mkaweka kando, mkasimama na ukweli wa neno la nani? La Mungu. Soma hapa, kutayarisha njia au nuru kwa kanisa, ukurasa wa 91. Mungu anasemaje? Kuna kipengele hapo anasema heri mtu, ukurasa wa 91.
ukurasa wa 91,
Tuone Mungu anasemaje hapo.
sura ya 11.
Mungu anasemaje hapo?
Sura ya 11 ukurasa wa 91.
Heri mtu.
Heri mtu. Naam, ni paragrafu ya pili. Ni sura ya 11 ukurasa wa 91.
Ndio. Ndio. Mungu anasemaje hapo?
Aya ya pili anasema heri mtu, anasema heri mtu yule asikiaye maneno ya uzima wa milele.
Heri mtu yule anayesikia maneno ya uzima wa milele, mtu huyo ana heri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Heri mtu yule asikiaye maneno ya nini? Ya uzima. Alafu
Akiwa ameongozwa na Roho wa kweli
akiwa ameongozwa na Roho wa kweli
kwenye kweli yote.
kwenye kweli yote.
Anasema hatapendwa.
Hatapendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Heri mtu yule anayesikia maneno ya uzima na kuongozwa katika kweli yote na Roho wa Mungu, huyo mtu neno la Mungu linasema hatapendwa, hataheshimiwa wala kusifiwa na walimwengu.
Hataheshimiwa wala kusifiwa na walimwengu, lakini atakuwa mwenye thamani kuu machoni pa Mungu,
Atakuwa mwenye thamani kuu mbele za nani?
mbele za Mungu.
Si heri wa kuchukia wa ulimwengu, lakini mbele za Mungu uwe na thamani kuu.
Naam. Naam.
Punga mkono kidogo. Mnasemaje kanisa?
Amina.
Watu wa Mungu, katika ulimwengu huu hakuna atakayeheshimiwa, japo ana sifa zote, lakini atachukiwa. Lakini mbele za Mungu utakuwa na thamani kuu. Halafu ndio Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Naendelea kusema, Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ulimwengu hautujui Haukumtambua yeye. Lakini mbele za Mungu tutakuwa na thamani kubwa. Hebu umeishia wapi?
Umeishia hapo.
Umeishia hapo. Tumalizie hapa kwa kipengele hapa. Ukurasa wa 92.
Ukurasa wa 92, kichwa kidogo kinasema kuonyesha tabia ya Mungu, kwa maisha ya kuwafikiria wengine kuliko mwenye ubinafsi.
Kinasemaje? Kuonyesha tabia ya Mungu Hebu twende tuone, Twende tuone hapo.
Anasema ni paragrafu ya mwisho, ukurasa wa 92.
Ndio. Mungu anasemaje?
Anasema dhambi ambayo inapendwa sana.
Wapendwa, sikilizeni, kama kuna dhambi ambayo inapendwa sana na watu wote, uwe makini, punga mkono kidogo, tahadhari.
Naam. Anasema
Kama kuna dhambi inayopendwa na watu wengi, inawezekana wewe ukawemo. Inaweza, subiri kidogo mpendwa, usijali, bado muda wetu upo hapa kidogo, namalizia dakika zipo hapa chache.
naam, naam.
Kama kuna dhambi inayopendwa na watu wengi, inawezekana na wewe ni mojawapo. Ni dhambi gani? Sikiliza Mungu anasemaje.
Maandiko yanasema dhambi ambayo inapendwa sana na ambayo hututenga na Mungu
Ndio, na dhambi hiyo inatutenga na Mungu, mimi na wewe. Ni dhambi gani?
na kuleta magonjwa mengi ya kiroho
Na kuleta magonjwa mengi ya kiroho,
yenye kuambukiza.
tena ni yenye kuambukiza.
Anasema ni choyo, kujifikiria nafsi wenyewe bila kujali wengine.
Subiri mpendwa, dhambi yenyewe ambayo inapendwa na watu wengi sana, ambayo imeleta madhara makubwa, ambayo ni vigumu hata kupona kwake, anasema ni uchoyo. Punga mkono. Umekuwa mchoyo kiasi gani? Hebu jihoji, na wewe umepona au na wewe umenaswa? Mwangalie jirani yako, muulize, wewe umepona ndugu yako? Kwamba dhambi inayopendwa na watu na imeangamiza watu wengi na ni ngumu kupona ni uchoyo. Ulikuwa unajua hivi? Hebu jiulize moyo wako, umepona? Halafu anaendelea kusemaje?
Anaendelea kusema hapawezi kuwepo kumrudia Bwana isipokuwa kwa kujikana nafsi.
Ndio.
Sisi wenyewe hatuwezi kufanya lolote,
Sisi wenyewe hatuwezi kufanya lolote,
lakini Mungu akitujalia nguvu,
Mungu akitujalia nguvu
anasema twaweza kuishi na kutenda mema kwa wengine.
twaweza kuishi na kutenda mema kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina,
Yaani kama utagundua kwamba mimi nimekuwa mchoyo kwa miaka mingi na imekuwa ni tabia yangu, ukimrudia Mungu na kumlilia Mungu mbele za Mungu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
amina.
Inaweza ukawa msaada kwa wengine. Halafu
Anasema na kwa njia hii, anasema kuepukana na uovu wa choyo.
na kwa njia hii kuepukana na uovu wa choyo ni kufanyaje? Twende.
Anasema hatuhitaji kwenda nchi za washenzi.
Hatuhitaji eti tuende mbali kwenye nchi za wajinga kule.
Naam, kudhihirisha moyo wetu wa kutoa vyote wakifu kwa Mungu katika maisha ya kuwafidia wengine na ukarimu.
Halafu kudhihirisha moyo wetu. Halafu ndio. Halafu
Yatupasa kulitenda hili nyumbani.
kumbe nyumbani mwetu tunapaswa tuanzie, sio tuende tukatende kwa watu kule. Tunapaswa kuanzia nyumbani. Hebu jiangalie nyumbani kwako, umepona kwa uchoyo wako baba? Unaona ni kadogo. Mungu anasema ni dhambi ambayo ni asilimia watu wengi tumenaswa pale. Hebu angalia kakija katoto pale kanacheza, alafu wewe ndio unakula. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaangalia kwa jicho gani? Karibu tule, lakini ndani ya moyo ni kweli tule kweli. Yeah? Bwana karibu chakula bwana hapa. Kumbe ni lakini ndani ya moyo anakula tena na hapa. Inawezekana ni chumbani kabisa unajificha huko. Tukienda kiroho, hata wengine habari njema kama hii ya ukweli wa neno la Mungu, lakini hebu jirani anaujua au unao wewe mwenyewe tu, halafu unasema unaenda mbinguni ya nani? Wengine tukuwapelekea ujumbe huu wa onyo hutaki. Hiyo ni dhambi imetafuna makanisa yote. Tumekuwa wachoyo kiasi gani? Tunajua Yesu anakuja muda si mrefu, dalili zote zinaonyesha, lakini tumekuwa wachoyo kiasi gani?
Bwana ni mwema Muda umeisha, tuishie hapo mbele.
wakati wote.
Ndiyo maana duniani kuna machafuko, ni Yesu pekee atakaye yakomesha. Ni Yesu pekee